Manzi ameamua ajipost. Yenyewe madem ni nightmares bana.
Eh, bro, ati umesema madem ni nightmares.
Nightmares. Si ndio walai?
Ai, aje sasa?
Ai, kama ukicheki kuna manzi fulani hapa fulani alikuwa amejipost.
Eh.
Wacha nikwambie, manzi alikuwa ameiva. Lakini
Kuiva sasa, ile kuiva, ako na figa, ako na nini, kila kitu manze.
unaongea kuhusu nini?
Eh.
Kitu bana. Kitu bana amebeba vizuri kila kitu. Huyo manzi bana alikuwa ameiva. Hiyo nayo nimempea yote.
Mi sasa dem najuanga anakuanga ameiva hii area ni Sheila. Wewe unamjua?
Si ni manzi yangu? Kwani unajifanya hujui?
Ah, ndio unasema?
Si ni manzi yangu?
Ah, bro, tuko wengi bro.
Acha mchezo.
Tuko wengi. Nilikwambiaje siku ya Girlfriend's Day ukapost huyu mdem.
Si ndio, si nilimpost. Si pia uliview?
Sasa kuna sasa mi niliview.
Si uliview.
Kevo na yeye na Jenga pia walikuwa wamempost.
Wacha ujinga.
Wakaandika future wife. Huyu mwingine my cupcake. Na wewe ulikuwa umeandika aje my beautiful queen. Sasa na yeye alireply akarepost hizi zote. Akaandika oneni ama mafala venye wanadai. Niko kwa demand.
Wacha mchezo, unajua huyo manzi, huyo ni manzi yangu.
Ah, bro, bro.
Wacha mchezo, uko sure?
Hii soko ni kubwa, hii soko ni kubwa. Maybe amerudi ile side ya avocado na finya finywa tu na wasee huku.
Ai. Usiniambie nilikuwa najivu peke yangu.
Ah, bro, nilikuwa na jiviju mimi. Ah, unajua sasa after girlfriend's day kumekuja boyfriend's day. Wewe ulipostiwa.
Sasa mimi hata si, unajua hata hiyo siku nilikuwa job, mimi hata sikuangalia, hata sijui. Mimi hata sijui nikaa kunipost.
Lakini mimi nashuku kukupost, lakini niliona wamepost maboy wengine na si Jenga bado. Ni yule boy anaitangwa George, unacheki yule boy wa bike wa pale hivyo juu. Eh, madem ni nightmare nakwambia. Nightmare.
Wacha mchezo.
Eh.
Yaani hiyo manzi amenicheza hivyo.
Ah bro, unachezwa kushinda karata bro.
Kai kai. Yaani huyu manzi, imagine haso naendanga napiga.
Ah, explain hii design.
Haso napiganga kila siku.
Imagine huyo manzi, unaona? Hivyo.
As in,
Ukuwe na emotions attached.
mi hata sijui ni aje. Juu huyu manzi, mi huyu manzi nampeanga nini nikishaenda hustle yote. Wiki ni unajua si unajuanga pesa yenye huwa nalipwa kwa wiki.
Unampea three quarter ikiwa kama share.
Si ndio? Si huwa nampea 3/4.
Eh.
Mimi nabaki na pesa kidogo sana.
Ah bro, na wewe usikuwa unajifinya.
Mi hata sijui.
Nilikuuliza, unajua ulikuwa unaniuliza mi hutoa nyama wapi, mi hutoa avocado wapi nikikula.
Hadi huyo dem nakumbuka nikienda kumshikia mapiza na huku hivi mtaa.
Ah, investment.
Na mahudi zangu amenichukulia zote. Sasa hadi itakuwa aje?
Nilikwambia utafute mali. Wacheki mali unafaa kutafuta. Utafute mali yenyewe. Design yani ule mdem uko na yeye. Hata mimi nikimwangalia nasema huyu yenyewe nimeachia Davie, unaona? Anakuwa tu ni demu wako. Usituulize, unajua wewe unaweza sema ngati ule dem niko na yeye ati mimi eh.
Acha mchezo, unataka nitafute sura personal kama wewe?
Ah, si ndio tafuta. Unajua sasa mimi hiyo hata nikiinvest nayo sina insecurity. Sasa hivi niko hapa.
Uko hapa.
Najua tu wako kwa nyumba na tukienda ushaimkosa kwa nyumba.
Ai, mimi na
Wewe wako tunampatanga lini bro, unawachanga manze bro.
wacha mchezo.
Ah bro, usiwahi kubali kubebwa hivyo. Unajua shida ya mademu wako kwa demand. Ai bro. Hao mademu hawatokangi soko. Unamtreat hivi, alafu kuna line ya maboi masponyo pia hivi. Wamekuja hivi tu wamepiga mnapiga tu head of collision. Wewe ukipita hii side, huyu mwingine ako hii side anapigiwa.
Mi acha nikwambie, acha nikwambie.
Eh? Ako na ma friends of benefit, ako na
Sikiza, unaona venye mimi hukuwa na Sheila. Huyu Sheila sasa unajua mi venye tulianzanga kitambo na yeye. Ananiambianga ni mtrue kwangu. Sasa mi sijui ni aje. Wewe hizo stories za Kevo mi hata sijui ama unanichocha, mi hata sijui ama unanichocha.
Sasa hizo vitu zote siwezi kuchocha manze. Ni ati we ni ati unakuanga faithful peke yako.
Au unanichocha wewe. Mi nayo hiyo nayo mi nakosa kukuamini sasa.
Unajua shida, mi sitaki ukuwe faithful peke yako. Ule mdem si faithful bro.
Mi najua Sheila haezi kuwa hivyo.
Sheila sahi ako wapi? Ako wapi sahi?
Sheila aliniambia ni venye simu yake imezima, amelala.
Sasa unajua sahi ako kwa keja ya Kevo.
What? Wacha mchezo, haiwezi.
Ako na Kevo sahi nakwambia, unacheki.
Haiwezi.
Wallahi, na juzi juzi ile siku alikukatia simu alikuwa kwa Jenga pia. Na huyu dem bado tumepatana yeye na nduthi ya Joji.
Azi, sikiza. Ona, sikiza. Chaja yake ndio imeharibika. Na ndio maana amedoze juu simu yake imezima pia.
Lakini unaona DP
DP si nimeview.
ako nayo?
DP si alikuwa ameweka, labda ametoa juzi juzi tu.
Bro, uko na namba ngapi za Sheila?
Acha mchezo.
Ako na ingine ya 93 hadi. Hujaiona?
Ya 93.
Eh. Hiyo ndio main kwake. Hiyo ndio unampigianga nayo ukimdai. Eh.
Hapana, mimi natumianga ile ya 16, ile ya kitambo yenye tulianzanga nayo, hiyo ya 16.
Aha. Sasa unasikia kuhusu sasa hiyo ya 16 Hiyo ni wewe ulimbaia, si ndio?
Si ndio tuwa tunabonga na yeye.
Sasa hiyo ni yako na yeye kuongea. Hiyo ni yako na yeye kuongea.
Na hiyo ndio namtumianga pesa nayo.
Sasa ndio maana. Sasa kuna ile ya 16 ndio wanamtumianga nayo pia. Uliona ile picha fulani walikuwa kule hivyo nini? Ile hoteli fulani Nokras huko.
Eh.
Eh.
Hapana, mi kwa hii namba ya 16 hapa ndipo mi na viewingi post zake kila kitu, na sijaiona hizo story za kina Kevo zenye unakuja kuniambia, mi sijui, sijaiona hizo vitu hizo, sijui ama ni story umekuka hapo ama ni nini.
Mi sijaipika story, mi hata sijui kupika bro.
Eh.
Hii si story nimepika, mi ni kitu nimejionea hivi hadi najua vizuri naweza kupeleka kwa Kevo manze.
Ngoja, ebu ngoja.
Na kuna siku wacha unajua reason nimekam.
Ah, ah. Ama mko na wao, ama wewe ndio mko na kina Kevo, mnataka kunitoka Sheila.
Mi tuko na wewe, mi tuko na wewe.
Mnataka kunitoka Sheila.
Mimi unajua mi ni mjeshi wako.
Ngoja, mnataka kunitoka Sheila nyinyi.
Sasa Mi tuko na wewe bro.
Eh.
Usinichukulie hivyo, unajua mi reason nimekam ni gani?
Eh.
Unajua ukifanya ni jam mimi nitaishia.
Ah, ah.
Reason nimekam, Kevo na Jenga washajuana juu kuna best ya Kevo mwenye aliona Sheila amepost mtu mwingine.
Kitu mimi nataka kujua. Eh.
Akamwambia mi niliona Jenga nikaa ni dem wa ni boy wa Sheila.
Eh. Aha.
So unajua sasa Jenga ameenda ule kwa Kevo.
Eh.
Na sasa wanajuanga wewe. So nimesikia wamesema pia wewe wakukujia vita ikuwe ni ya watu hata. Mimi nimekuja kukuambia upotee bro, bro potea. Bro utalimwa.
Ai. Na kina nani?
Ai si hawa si.
Ami usiniambie, unajua aje?
Bro, unajichocha hivi unacheki unadhani hapa.